Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Hapa pia inaingizwa hadi kwenye maarifa, maana maarifa ni mali, yani hekima ni mali, maarifa pia ni mali. Kusoma vitabu unapata maarifa, unapata mali, kwa sababu maarifa yanakuwa converted, yanabadilika kuwa mali. Jifunze kupata maarifa hatua kwa hatua, huku ukifocus kwenye eneo moja la maarifa mpaka hayo maarifa ya kubadilishe maisha yako. Usitafute maarifa ya mkupuo. Ndio maana watu sasa hivi wanaambia, wewe bwana umemjua Yesu, umempokea, umeshaokoka tayari, kwa ushamjua Yesu. Na mtu mmoja juzi alikuwa ananiambia kwamba ukishamjua Yesu na maneno yale ya Biblia yote yanamiminwa, unakuwa na maneno ya Mungu tu automatically. Hapana, maarifa yanatafutwa. Yaani maarifa uyatafute kama unavyotafuta fedha, na hekima nayo unaitafuta hivyo hivyo, ndipo utakapojua kumcha Mungu. Watu wengi wanakosa kumcha Mungu kwa sababu maarifa ni machache, lakini pia hawayatafutii kama wanavyotafuta fedha.